Ebeneza, Ebeneza, wewe Ebeneza, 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 wewe Ebeneza, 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 wewe Ebeneza, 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 wewe Ebeneza,
Tusomee hapo Warumi 5:8. Ni 5, ni Warumi
You read from the book of Romans 5, verse 8.
ni hapo eh? Haya, tusomee.
Bali Mungu alionyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi.
But God commended his love towards us in that while we were yet sinners, Christ died for us.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana, wewe pendo lako laonekana wakati shida zimeondoka.
Why is that your love is seen at the time problems have gone away?
Ndio Roho akanena jana.
That's why the Spirit of God spoke yesterday.
Wengine wanasema Bwana mimi akaniponya hili,
Some are saying, if the Lord can heal me of this, I will offer to him this.
nitamtolea hivi. Bwana akaniokoa na lile, nitamfanyia hivi.
If the Lord saves me from this, I will do this to him.
Hiyo si pendo, hiyo si imani.
That is not faith, that is not love.
Yaani wangoja Mungu afanye,
You are waiting for God to do.
huna hakika yeye ni wa mema.
You are not sure that he is for good.
Yeye ni wa mema siku zote.
He is for good things always.
Ni yeye yule jana na leo na hata milele.
He's the same yesterday, today, and forever.
Anayeamini Yesu ni wa milele, wa kupenda, wa baraka,
Whosoever believes that Jesus is forever and loving and blessings does not wait until problems go away and then he does something.
hangoji mpaka shida iondoke ndio atende kitu. Amen.
Amen.
Yeye anamshukuru Mungu tayari.
You already thank God
Anajua Yesu alimaliza shida.
because you know that Jesus completed all the problems.
Ndio utaweza chelewa mema,
So you may get late in getting good things
maana wakati ule Mungu amekubali akuinue,
because at the time that God has accepted to uplift you, you are looking at your condition of life.
wewe unaangalia hali yako ya maisha. Na kama nilikwambia jana, kuna wakati uliokubalika na Mungu.
And as I told you yesterday, there is a time accepted by God.
Anasema wakati uliokubalika mimi nilikusikia, na siku ya wokovu nilikusaidia mimi.
He's saying the time that was accepted, I heard you. And the day of salvation, I assisted you.
Tusomee.
You read for us.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
Second.
6:1-2.
For he hath made him to be sin for us, who knew no sin, that we might be made the righteous of God in him. We then, as workers together with him, beseech you also that you receive not the grace of God in vain.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kuna wakati uliokubalika na Bwana.
There is a time that is accepted by the Lord.
Umejaa madeni, hata umepewa notisi na mwenye nyumba, mwezi huu usiponilipa miezi yangu ile nje,
You are filled with debts. You have been given a notice by the landlord. If you don't pay me this month, I'll kick you out.
na fedha ndio hii kweli umepata wa.
And truly you have the money with you, have got it.
Roho atakuja wa Mungu, anataka akusaidie utoke katika madeni ya nyumba.
Then the Spirit of God will come to you. He wants to assist you to come out of those depths of the house.
Unasikia anakuhimiza hata kama ni kufukuza nyumba ufukuzwe,
Then you feel that he's insisting, even if it means being kicked out of the house, that the house may be locked, but fulfill what is godly.
ufungiwe, lakini timiza la Mungu lile. Timiza la Mungu lile.
Fulfill what is godly.
Timiza la Mungu lile.
Fulfill what is godly.
Ni wakati uliokubalika huo.
That is the time accepted.
Ni wakati uliokubalika huo.
That is the time accepted.
Ni wakati uliokubalika huo.
That is the time accepted.
Alafu utaangalia, sasa nikifungiwa nyumba, aibu hii, watoto watalala wapi?
And then you look around and say, if the house is locked or the shame, where will the children sleep?
Nikae nje.
I stay outside.
Ukae nje kwa siku mbili, lakini si kwamba za kulipa ulikuwa huna, ni kwa sababu umetii Mungu.
Yes, you stay outside for 2 days, but it's not that because you had no money to pay. It's because you have obeyed God.
Amen.
Amen.
Na huo utakuwa mwisho wa kufungiwa nyumba.
And that will be the end of your house being locked.
Utaona nguvu zimekuja, hata utakuja jenga yako utoke kwa madeni.
You'll find that strength has come. You are coming to build your own house.
Maana siku iliyokubalika,
Because the day that is accepted, amen, you are still in debt.
amen, ungali katika madeni, uliagizika kutii Mungu anavyokuagiza.
You received instruction in doing what God has instructed you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ulitii Mungu alivyokuagiza.
You obeyed what God commanded you.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee tena hapo hapo.
You read for us again that verse.
Anasema tukifanya kazi pamoja naye.
It says when we work together with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Kwa maana asema, wakati ulipokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia.
We then, as workers together with him, beseech you also that you receive not the grace of God in vain. For he saith, I have heard thee in time accepted, and in the day of salvation have I succored thee. Behold, now is the accepted time. Behold, now is the day of salvation.
Amen.
Amen.
Tungali tu wenye dhambi, akamtoa mwana wa pekee
We were still sinners. He gave his only begotten Son,
ili atuokoe sisi.
that he may save us all.
Hilo ndilo pendo hilo ambalo Mungu anatarajia tuwe nalo.
That is now love that God is expecting that we may have it.
Ndio mwanzilishi.
That's why the founder, amen.
Amen. Nguvu bado,
Strength had not yet come.
watu hawajajua kumtolea Mungu
People had not known to offer to God the little salary that he got.
mshahara wake ule kidogo ule. Akasema watoto kaeni nyumbani msiende shule,
He said, children, stay at home, you don't go to school.
maana inabidi apeleke injili.
Because he had to send the gospel.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Watoto wakae nyumbani wasisome
Children to stay at home. They may not go to school
kwa sababu amependa injili iende mbele.
because he has wanted the gospel to move forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo nguvu za Mungu zikaja,
That's the time now the power of God came,
maana yuko mtu aliyependa.
because there is someone who loved.
Aliyependa hata watoto wakae nyumbani wakose kusoma mwaka mzima,
Someone who loved that the children should stay at home, that they don't go to school for 1 year,
kwa kupenda neno la Mungu lisifikie wengi.
so that the word of God may reach to many people.
Ndio nguvu zikaja,
That the time strength now came,
akapewa wandugu sasa wenye uwezo mpaka sisi tuko leo.
who he was given now brothers who have a lot of ability.
Amen.
Amen.
Hata ndugu mmoja aweza sema dari hii nataka kuibadilisha niweke mpya.
Even one brother can say, I can exchange this ceiling and put a new one.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni nguvu zimekuja hizo, maana yuko aliyetii Mungu wakati uliokubalika, si kwa sababu amejaa mema.
That is no strength having come, because there is one who obeyed God at a time that was accepted. Not because he had so many things.
Amen.
Amen.
Fees zatakikana, nyumba inaanguka, ni ya udongo na hela ya kujengea nayo, lakini wacha nyumba ikae, watoto wakae,
Fees are wanted. The house is falling. It's a muddy house. He has money to build a house, but let the house stay that way, and the children also to stay that way.
lakini ndugu yule aende injili na yule aende injili.
But that brother to go and preach the gospel, and that brother to go and preach the gospel.
Ndio nguvu zikaja za kutuondolea umaskini.
That the term strength now came
Leo twavaa kama ambaye
to remove all the poverty. Today we are dressing like
yale marinda ya kienyeji mahando ikaenda.
all our native dresses went away.
Amen.
Amen.
Uwezo wa kuvaa nguo za kisasa ukaja.
Then the strength to dress well now came.
Leo ukivaa hivi hata ukasema shila shilingi, watu wanashangaa.
Today, if you dress this way, even if you say that you have no shilling, people will be surprised.
Hata huyu mzee Mangale nimemwendea anasema hana 100.
Or Pastor Mangale is saying he does not have even 100 bob.
Huyu mkimwangalia ni kukosa 100 huyu.
If you look at him, does he look like he can miss 100 bob?
Na anaweza kuwa hana, lakini kule kuvaa kule.
And maybe he does not have, but the way he is dressed, amen.
Amen. Jirani aje aseme mzee Mangale
An elder to come, a neighbor to come and say, Mangale, I'm asking for 100 or 200.
naomba 100 200, aseme pole saa hii sina, asema hao mnaninyima bwana.
Then he says, sorry, I don't have at this time. You say, no, you are refusing.
Kung'ara huko kote huko,
All that shining.
kumbe ameng'arishwa na Bwana Yesu.
And he had made to shine by Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wewe unapoagizwa hata ufae mjukuu wa mwanzilishi au mwana kwa njia yoyote ile,
So when you are commanded that you may assist a grandchild of the founder mother or any other child,
unaposita unafanya dhambi kubwa sana.
when you hesitate, you are committing a great sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana walikubali kulala chini,
Because they agree to sleep on the floor, to eat in a very weak way, so that the gospel may be taken.
kula kinyonge, ili injili iende mbele.